Somo ni mauti ya pili. Okay, ziko mauti mbili, mko sahihi. Ehe, mauti ya kwanza. Simesema mnajua mauti ziko mbili. Ehe, mauti ya kwanza ni ipi? Maana ya pili msiseme, maana ndio hii nataka niishughulikie sasa hivi. Tunataka tujifunze sasa hivi. Somo ni mauti ya pili. Ehe. Mauti ya kwanza ni ile ya kwanza Yesu alivyokuja duniani akafa kwa ajili ya wanadamu wote, si ndio? Hakuangalia una haki huna haki, alikubali kubeba mzigo wa dunia nzima. Ile ndo mauti ya kwanza. Ilimgharimu kutoa uhai wake, ilimgharimu auawe ili sisi tupate uzima, ili sisi tuwe tuna urithi wa mbinguni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka niongelee mauti ya pili ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari nafikiri wa 15. Korinto sura ya kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inasema hivi: kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Kwa hiyo kazi ya mtu ikiharibika, yeye mwenye kazi atapata hasara, si ndio? Kazi yoyote inakuwaga na changamoto, si ndio? Yule mwanzilishi anapataga vita, lakini anavyozidi kuwa imara haitateketea, lakini akiacha ikaharibika anapata hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akipata hasara ataokolewa kama moto. Yaani unapitishwa mahali kwa sababu una ile neema ya wokovu, si ndio? Ile neema yako ya wokovu itakufanya, yaani wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini umefika mahali umejisahau, adui akawa anakupiga, unamchukulia poa, unamchukulia kawaida. Inafika mahali ile kazi yako inapotea, unapata hasara, hamna thawabu. Sasa lakini Mungu anakumbuka alipotoka na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikumbuka alipotoka na wewe, anasema yamkini hapa tu alizidiwa neema kidogo, anakuokoa kwa moto, yaani anakutoa katika sehemu zile za hatari ambao unasema mimi basi nimekwisha. Pale ndo Yesu anajitukuza, anakunyakua pale. Lakini tusifike huko. Ukianza kazi ya Mungu, tembea nayo mpaka uimalize kazi ya Mungu. Hata majaribu yatapokuwa magumu kiasi gani, usiangalie, maana kuna mauti ya pili mbaya. Maana ukitolewa kwenye neema ya uokovu ukarudi duniani, basi umekutana na mauti ya pili. Lakini ukijizuia, unatereza, unanyuliwa mguu, unaanguka, unasimama, unalala, unasimama, unapigwa, unasimama, unatukana, unasimama. Wanasema basi huyu jamaa arudi nyuma, huyu ni mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kazi ya mtu ikiharibika, hasara ziko. Utaokolewa lakini kwa moto. Sio kawaida, yani sio kirahisi kama unaofikiria wewe. Kama wale watu wanavyoimbaga ule wimbo, kwa Yesu tambalale, tambalale, kwa Yesu tambalale, tambalale, tambalale kwa nani alikudanganya? Kuna misukosuko, kuna mapito, kuna kusukwasukwa, sio kirahisi kama unafikiria wewe. Yaani leo unavokaza buti leo, kesho ukiamka unakaza tena, kesho kutwa ukiamka unakaza tena, kesho ukiamka unakaza tena. Lakini sio unakaza ya leo unasema asilisha kazaga, haina shida, nani amekudanganya? Wokovu wa jana sio wa kesho, na wokovu wa kesho sio wa kesho kutwa, na wokovu wa kesho kutwa sio wokovu wa ile kesho yake tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila itopo leo we kaza.
Kaza buti, kaza buti, kaza buti.
Amina. Amen.
Yaani kila adui akifuata zile hatua hana sehemu.
Amen.
Lakini ukisema mimi niliokoka jana, wai wewe unaokoka leo, pole mpendwa, simama. Anasimama hata kuona mwenyewe unayapitia, anasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kazi ya mtu inapoharibika ni hasara kwake yeye mwenyewe, lakini kazi ya mtu ikisimama ni faida kwake yeye mwenyewe.
Amina.
Mwana mwenye kazi alishajitoa kwa ajili yako, akasema hii kazi taka iende, iga, hii ndio njia ya kweli na ya uzima. Lakini leo watu wamekuja na elimu nyingi, zimeua wengi, zimewafarakanisha wengi, zimewafanya watu wameamini vitu ambavyo havijui. Leo hizi zimekuja mamiungu ya kila namna. Unajua pale neema inapoongezeka, naye shetani anaongeza maujanja yake ya kupotosha watu. Maana jehanamu haikuumbwa kwa asili ya mwanadamu, jehanamu iliumbwa kwa asili ya shetani na malaika zake. Lakini leo majinga yameenda, wasomi wengi wameenda, na wale wengine ambao hawana akili yameenda. Kwa nini? Unakuta babu yako alikuwa ni mganga, lakini kuna neema ya wokovu inalia ndani mwako. Unasema mimi sitaki wokovu, mimi nataka nikaifuate ile miungu ya babu yangu na baba yangu, maana niliona akifanikiwa kakae nayo. Huyo ni karakabao, jehanamu ni ya kwake. Lakini ukikumbuka Yesu alipokuwa pale henzini, akuangalia ni mchawi, akuangalia ni kahaba, akuangalia ni aliwafia wote, akawapa haki sawa.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba kwenye Waebrania nafikiri 6, mwana nimpendaye sitaacha kumrudi, si ndio eh? Yaani mtoto anapojikosea sitaacha kumnyima fimbo, ni halali yake, si ndio eh? Kwa hiyo Mungu akikupenda anakaa karibu na, ndio maana nakwambia gombo langu na fimbo yangu, maana yake nini? Yeye anakupa chakula ukue kiroho, lakini na nyuma fimbo, wewe umemeza bado. Kwa nini? Baba na meza haraka, baba tayari. Kwa Mungu hakunaga uzee. Uzee mwisho duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamjasomaga maandiko eh? Hakuna uzee kwa Mungu bwana. Leo hii ukimwona baba yetu wa imani unaweza kusema kama lika labda la Debora au huyu. Unaweza kukutana naye Mungu akupa neema ukaenda mbinguni katika ulimwengu wa roho. Unaweza kukutana lika la baba yetu wa imani Ibrahim yuko saizi hiyo. Utasema hivi ndio wewe ulikuwa na kuabudu kule jamani. Tumeiga imani ndio kamtu haka. Haka katosi imemaliza ukanyosha juzi tu. Ndio maana Mungu anasema dunia mbinguni hakuna uzee. Wote waenda mbinguni wamefanyika kuwa vijana. Mimi nilibahatika kumuona Musa bwana. Nikiwa na mama yangu wa kiroho na baba yangu wa kiroho enzi hizo. Nimekaa naye ananitia moyo, tuko mahali paradiso, tunakula bata za kiroho. Anaambia bwana mdogo, kaza mwendo. Kaza mwendo.
Amen.
Huku ni pazuri, lakini jitahidi kule utengeneze ufike huku tuliko.
Amen.
Sio kitu kirahisi. Sio kitu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile bidii yako ya kumtafuta Mungu, yeye Mungu anajiachia. Si ndio eh?
Amen.
Si unajua mahali ukijua unapendwa unafanyaje? Unajimwaga, unasema woi, kuisha habari yako. Kwa sababu umeonyeshwa upendo. Lakini kama lijamaa likatili, hata kama unampenda na kuambia kwa jina la Yesu, hamna kitu. Wekeza. Baba anakuja. Isaka, Yakobo. Soge. Baba yenu atakaye sasa wewe uliwazalia wa nini? He? Yaani baba akija utafikiri umepelekwa magereza au unapelekwa polisi Central. Sasa mimi najua huko ndani kwenye nyumba yenu kule mnakaaje? Mungu atoe kwenye hizo roho za hao watu kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu wakiona waume zao wamekuja, walikuwa pale nje wanapiga umbea, wanashirikiana kufua nguo. Ngoja jirani, ngoja. Baba wamekuja, kaa hapa mume wangu. Sasa huo uoga ni wa nini? Huo uoga ni wa nini? Yesu anasema waoga na wasioamini fungu lao ni jehanamu, mauti ya pili.
Uoga ukizidi ndani yako kumpenda Yesu hakumo. Uoga ukizidi unampenda mwanaume mpaka unajikuta Yesu ndani yako hayumo. Ya nini sasa? Kama anaua mimi mume wangu, kama nataka kujitoa roho yangu nitoe tu, kwanza kwa nasubiria. Mapito unayopita ni mengi, hebu nisaidie, nipe certificate ya bure. Biblia inatuambia kuishi ni faida, kufa ni Kristo. Baba, unataka kuikunywa damu yangu, nitoe hata na leo baba, lakini unajua utaenda kuitolea mahesabu.
Amina.
Sitakuwa na mimi, naenda zangu kukaa na baba yangu Yesu mbinguni.
Amen.
Sio watu wa kuogopa ogopa eti. He? Yaani unakuta mama he. Mimi paka nasemaga hivi, hao watoto walinunua hospitali gani? Maana siamini kama atakuwa wao wenyewe wawili. Labda kuna zile hospitali unaenda pale, nesi, na shida mimi ya watoto, shilingi ngapi mmoja? 100,000. Hebu nipe wawili na 200,000. Unakuja huku, so anasema siku hizi mama anaweza kuonyesha maziwa, anaweza kumpa mtoto maziwa mtoto mwingine hata ambao sio damu yake. Eh? Si inawezekana? Eh? Mnanunua huko, ukifika kwa farao wako na baba, ile 200,000 watoto ndo hao hapa. Nimenunua mzungu na mchina. He, hamna mbongo walikuwa ameisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule uoga unajikuta unasema acha nunua wachotara mchina na muhindi au mzungu na mchina. Mbongo hayuko. Baba anataka mbongo. Nesi, hebu nibadilishie mchina maana corona zinasemekana kutoka kwako. Hebu nitafutie hata mbongo mmoja, anakuambia wameisha. Kwa nini ulikuja na nidhamu ya uoga? Ungekuja na ujasiri wako ule ule, nataka mbongo, nataka na mnadi fulani. Unapewa.
Amina.
Watu waoga wakifika hata kwenye kununua vitu, kila wanachokipenda wanunuaji. Kwa sababu uoga umejaa ndani yake. Kuto kuamini kumejaa. Kwa hiyo anaenda kama mtu ambaye hajielewi. Anaenda sokoni anataka maharage, anaenda kununua choroko. Choroko shilingi ngapi? Kilo 1000. Na kichopeleka hapa ni makanda kupikia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kupikia roshoro. Fika mahali mwambie wewe kahofu, rudi nyuma, maana kutambua asili yako ni mauti ya pili. Mimi nimekombolewa. Uongo ulishia pale Calvary.
Amen.
Sijui uzinzi ulishia pale Calvary. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Mzee piga, lakini jua kabisa ukiniua tenda kutoa hesabu, maana mimi napiga certificate mbinguni direct.
Amina.
Biblia inasema hivi, ukiona uovu wa mtu usipomsaidia yule mtu akapata kifo cha ghafla, ile damu itakuwa juu yako. Lakini kama uliona tatizo lake ukamwambia, ndugu yangu mpendwa, badilisha hiyo njia, ni ya mauti. Asipokusikia, utukufu kwa Yesu. Akusikia, ambia Yesu asante, maana neno lako limezalika baraka.
Amina.
Hutadaiwa damu yake. Hata akifa hutadaiwa, ila akifunguliwa limefanyika baraka.
Amina.
Ndio maana ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni kubadilisha laana kuwa baraka, si ndio?
Amina.
Radhi kuwa neema, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Ufunuo 21. Ufunuo 21. Tumefika wote? Mstari wa 8. Naongelea mauti ya pili. Nini maana mauti ya pili? Sasa hapa ndo unapata point nzuri ya mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie mstari wa 8. Tumefika wote? Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa waongo, wazinzi, wachawi, waabudu miungu, waabudu sanamu, waabudu ardhi, waabudu miti, fungu lao na waonea huruma ni jehanamu. Wewe ulipata neema ukaiacha neema ukarudi kwenye uongo, jehanamu ni ya kwako. Wewe ulipata neema ukarudi kwenye uzinzi, jehanamu ni ya kwako. Hakuna kitu asali kama habari ya anasa. Maana naposema anasa imebeba vyote. Una mdomo mzuri wa kudanganya watu, Una mdomo mzuri wa kurubuni watu, una mdomo mzuri wa kutapanya watu, una mdomo mzuri wa kutoa kafara kuua watu, una mdomo mzuri wa kuchukia ya watu, yani utapona wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanamke mmoja alijidai naye ni mke wa mtumishi kwa kuigiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaishi na mume wake ndani ya mwaka mmoja, ndoa ikawa ndoano. Mama akamtuhumu mke wake, mume wake mchungaji, kwamba wewe mchungaji, wewe ni mzinzi, kuanzia leo sikutaki. Hakuna sehemu watu walipeana talaka, kwa sababu mama alibeba ile roho ya uume na roho ya haki, akasahau yuko Mungu ambaye kila hatua na kila hesabu ya kila mtu ataitoa mwenyewe. Akaondoka. Kumbe alikuja kujua mume wake yule kwamba yule mama alikuwa anatangatanga, maana alijua kwa Yesu kuna kubanwa Bwana, maana mume wa yule jamaa alikuwa ni kama mimi, ana macho. Mama akipiga kona kona, anaambia mama, leo nimekuona baa fulani. Akiangalia, mbona ya mazingira sikumuona huyu mtu, ametoka kazini amekuja, amenyonelea wapi? Ajui yuko Yesu anaochunguza vya sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaondoka akamwekea skendo kwamba huyu mchungaji ndio kina Gwajima. Kipindi kile Gwajima amekutwa na ile skendo, wamemsingizia baba wa watu kwamba ni mzinzi. Wakasema ni wewe na wale kina Gwajima wote ni fungu moja, nyinyi ni wazinzi kabisa. Kumbe ananyosha vidole kwa moja, kimoja kinaambia wewe hilo fungu ni la kwako. Unaponyosha futa cha kwako, angalia cha kwako kinaenda wapi, ndio ujue cha kwako hicho. Akajidai ni nabii, kumbe nabii wa uongo. Leo hii ni aibu. Kamlaza baba watu Central, kamlaza baba watu magereza kwa ajili ya kutapanya mali ya mume wake. Leo ile mali ya mume wake inamtesa, kiburi kimeisha. Leo hii ujauzito, ile ndoo hujavunja, maana ni ndani ya serikali na ndani ya kanisa. Unabeba ujauzito wana mwanaume mwingine. Sasa alokuwa mzinzi ni nani? Mchungaji amekaza buti hangaiki. Huyo anayejidai yeye ni mtakatifu ndo kateleza kwenye matope. Siku zote adui anapokuja jiangalie, niko sahihi? Fikiria mara mbili mbili, huyu mtu amejikana au hajajikana? Lakini mbona matendo yake yanabariki watu? Mbona matendo yake yanaleta tumaini? Huyu namsingizia. Tafuta certificate yako ya kuondoka kimya kimya, sio kuhukumu kazi ya Mungu. Kazi ya mtu na Mungu wake usihukumu. Hukumu matendo yake kama kweli umeyaona, lakini kama hujaona usihukumu, maana kuna mauti ya pili, hakuna anaweza kujitengua huko. Wako wengi. Kwa vinywa vyetu tunasema hivi, Yesu Kristo ni Bwana, lakini kwa matendo yetu tunamtukana Mungu. Sasa hivi kila mtu ukimuuliza, ukimwekea hoja, unampenda Mungu? Mimi nampenda. Unampenda? Mimi nampenda. Nenda fuata matendo. Uongo hanao, ulevi hanao, kibola cha babu na cha bibi anacho, kibola cha baba anacho, kibola cha mama anacho, kuabudu miungu yuko, ulevi yuko, uzinzi yu. Sasa wewe unampenda Mungu wapi? Mungu anasema mwana ajipendaye na atajikana, atasafisha maovu yake, atasafisha na njia yake, ili mauti za mwili na za rohoni zikome.
Amen. Amina.
Lakini kama unatembea kauzinzi unako, unavaa unapendezesha wanaume watu huko nje, wewe hujaokoka bado, bado sana.
Amina.
Unaidanganya nafsi yako, maana nafsi yako imejaa matunda ya mauti, hayana matunda ya uzima. Maana mtu mwenye matunda ya uzima utafakari kinachotoka kinywani mwake, utafakari na njia zake, utafakari na mavazi yake, utafakari na mionendo yake.
Amen.
Unapita na nguo yako ya heshima, anasema yule mama anajua kupendeza jamani, yaani mpaka magauni yake yanaburuza mpaka huko chini, yaani huwezi ukaona hata yaani hata kiwiko hata kibega, sio leo he. Hapa kiunoni unaona, kwenye magoti tunaona, kushuka huko chini ndio usiongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaonesha asili yake, bado dunia anayo. Lakini mtu aliojikana kila saa utamkuta Mama fulani oh, huko hata sijui unapokwenda jamani. Oh, ngoja subiri, naomba ile kanga huyo. Twende mama, nikusindikize. Twende mama, twende. He, lakini mama hata ushtuki, umetoka na hivyo hivyo. Wakati mwingine unavaa na kanga moja kabisa, huna hata wasiwasi. Sasa upepo ukapuliza, bahati nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuponye kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuwa anajisumbua sana huko alipokuwa anafanya kazi mwanzoni. Yaani alikuwa akitembea anajifanya yani yeye ndo amezaliwa mzuri kuliko wanawake wote duniani. Sasa alikuwa anatembea na ile kanga na nguo moja ya ndani. Nikasema Mungu, iko siku mwaibishe huyu mtu ili ajifunze.
Amen. Kabisa.
Ukimsema dada sasa hizi unajiangalia kwanza hivi, ngoja na matope, unajikagua, maana unasema nilichokutana nacho ni kitu gani? Ina maana huyu ni malaika ametoka mbinguni, mzuri kuliko wanawake wote duniani, mpaka na salamu haitiki, kuna shida gani?
Amen.
Kumbe ni yale majini ya uzinzi na ukahaba yanamsumbua.
Amina.
Siku ya siku Mungu anasema leo napiga kiboko hapo, nasumbua watumishi wa Mungu hapa, leo nakupiga kiboko.
Amina.
Katoka hapo anataka kupanda gari pana kikanga chake, kanga pwaka cha. Sasa sijui anataka okote wapi. Haji, yani gari hiyo hapo, hai sio hapo, ni aibu mpaka yani kuja kufunga. Tafakari kwanza. Mwambie Mungu, haya mavazi nayovaa, upepo ukija wa dharuba yananifaa. Ndio unavaa, sio unavaa kama upepo ukija imekufunika mpaka na kichwa. Uja ukushusha huku. Mauti ya pili inawasumbua watu. Maana inaonyesha bado hajajikana, bado dunia kwao ni asali. Mungu atupe neema tubadilike.
Amen.
Maana mauti ya pili hakuna mtu anaweza kujitoa. Hakuna mtu anaweza kujitoa. Maana ule wakati wa wokovu wa kwanza wa kifo cha Kristo, kwa kupigwa kwake tulikombolewa, tukaacha uongo, tukaacha uzinzi, tukaacha uchawi, tukaacha kuwanga, tukaacha ushirikina, tukaacha kuabudu sanamu ili tupate neema. Lakini akaja rafiki wa uongo akwambia, wewe unajidai na uokovu wako. Woi, hebu onja hii, mbona tamu, umedumbukia kwenye ulevi. Anakuambia yani warembo bado wako wengi, nimekupatia na mke wako wa pili, ukioa mke wako umemwacha. Maana huyo wa nje anajishughulisha, anafanya juhudi za kila namna ya kuuteka ufahamu wako, wa kuuteka ufahamu mume wako, wa kuuteka ufahamu yule mwanamke wa mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakuta li mwanaume likishadondolishwa huko mbwekeche, wanasema amepewa limbwata. Maana sasa akifika kwa mke wake, mke wake ni mzigo. Baba pole. Haya mama. Ehe. Baba nikubandikie chakula. Sio kazi ya nyumbani kubandikia, mwekee chakula mezani.
Amina.
Unauliza kitu gani? Weka mezani, ale au asiye atajua mwenyewe. Baba karibu, chakula kiko tayari mezani.
Amen.
Sio eti pole baba. Asante mama. Baba anasema paka oi, yave yave yave. Mama unakuja huko sijui ulikuwa unapepeta mchele sijui. Baba, nikuwekee chai. Usiulize, weka mezani.
Amen.
Mwambie baba nimekuandalia chai nzuri yenye iliki na vitunguu na malimao, njoo unywe.
Amina.
Ambaye mke wangu anajishughulisha kweli, ili mwanaume asihangaike. Maana huko anapofanya kazi hauko na yeye, na yule mwanamke anapofanya kazi hauko na yeye. Kila abiria alinde nini?
Wake.
Ukiuacha utabebwa na sasa. Mimi naambiaga mama mashine, bwana, shauri lako. Mimi hata kama sijui kulinda kimwili, lakini kiroho niko vizuri.
Amina.
Ukiona simu zangu zinakuwa nyingi nyingi, jiulize uko mahali gani. Anajua kabisa nikianza kupiga piga tu simu nafsi yangu inaniambia hapa yuko salama. Na uzuri Mungu amejibariki sasa aliishi. Na namba nakosaga paka hela baadaye kutuma kwenye lengo najikuta natuma kwake.
Kwa sababu umekalili namba ya mwenzio kuliko hata ya kwako unasahau. Unaambiwa tuma hapo. Sasa inakuja jina langu ni lile lile. Nakuja kushtika, mbona hela siioni? Ah! Nakumbuka hii imeenda hii. Kwani ikishaenda huko inarudi sasa? Imeenda sehemu imepata na majukumu huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kila mtu alinde mzigo wake. Maana usipoulinda utaangukia kwenye changamoto za mauti ya pili. Atakuja wale atakushawishi, oh, mume wako anakuja saa 4 za usiku, oh, mume wako kajenga nyumba nyingine pale, oh, mume wako, mume wako, mume wako. Unasema sasa kama yeye anatoka nje na mimi kwani kae ndani? Nafanya nini? Unaanza kumkumbuka yule kijana wako mliodanganya naye miaka ile ya shetani. Ehe, niambie mwaya ukogo? Maana ndio viswali vyao hivyo. Mwaya nikogo na wewe nikogo. Sasa kesho uko wapi? Niko shambani. Ah, saa ngapi? Maana mimi siku hizi nachungaga hayo maeneo, kumbe ushafanya survey tayari, umejua kabisa huyu jamaa anachungaga pale. Mida saa 7 7 kuna nini aka mwaya? Sasa ndio kusalimia rafiki yangu, kwani kuna shida? Ukifika pale mkumbushane yale ya zamani basi. Maana wa kwanza ni wa kwanza tu. Wa kwanza sasa utakooa.
Kwanza.
Ndio maana naambiwa unapompa Yesu maisha uyakane yale yake.
Ya zamani.
Unapokubali kuolewa na mume wako uyakane yale, na mume anapokubali kukuoa wewe hayakane.
Mm. Yale ya zamani.
Lakini kama hajakana, mauti ya pili na muhusu. Na mwanamke kama hajajikana, mauti ya pili na muhusu. Kwa sababu wale watu wawili wanapokutana hawayajengi, bali ni anasa zinaendelea, bali ni uchafu unaondolea. Tunaanguka kwenye mitihani ya mauti ya pili. Mungu atusaidie tupone, tutoke huko kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Tusio waongo, tusio wazinzi, tusio wauaji, tusio wachawi, tusio abudu miungu, tusio abudu sanamu, tusio abudu miti, tusio abudu maziwa, tusio abudu vichaka, tusio abudu mashamba, tusio abudu mifugo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana watu wengi leo wamepotea. Wamepotea kwa sababu walikuwa wanajidanganya kwa mchungaji. Mchungaji, mimi nimeokoka, niombee maana nataka kuolewa. Haleluya. Mchungaji anakuambia njoo nikuombee mwanangu, piga magoti. Anakuwekelea baraka zote za kupata mume. Naweza akasema akapiga magoti akasema swala, maana sasa nataka ubarikiwe upate mke, upate mume. Kuna gharama. Baba anashuka mpaka anaelemewa, anasema ni Mungu anajibu, kumbe ni ile mizigo ya dhambi yako unaomdanganya baba anaibeba. Wewe unajua anapoteseka. Watumishi wanateseka eti. Mtu unajua ukiwa una macho ya rohoni ndio shida sana, na Mungu atupe macho ya rohoni.
Amen.
Kwa sababu wengi ni waongo, wachota baraka tu, lakini sio wakaaji, ni wapitaji. Baba unapiga maombi mpaka unasema, he Mungu yangu nisaidie, maana mikono yangu yenyewe inalegea. Yesu Kristo, mkumbuke baba huyu, mkumbuke mama huyu, hii mizigo. Mpaka anashuka anapiga ile swala wakba. He, hivi nilikuwa naomba nini hapa? He, unakuta unapiga kia ambayo sio ya kwako tena. Maana si unataka mtoto abarikiwe kwa lazima, unamshawishi Mungu akusikie kwa lazima. Maana mtoto anapokuja kwa baba kudai baraka, na wewe unadai baraka kwa lazima kwa baba yako aliye juu mbinguni.
Amina.
Baba, nataka unibariki nizae mapacha. Eh? Baba unasema karabasaka. Hori bo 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 bo. Ya baba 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 baba. Njoo mwanangu. Maana nasema hapa nataka nipige hii fire hapa, vitu vikawe dabo dabo.
Amina.
Kumbe wewe mama huko anakuomba, anaomba watoto madhabahuni, sio hata wa mume wake. Muone hizo hasara. Ni mauti ya pili, ni muuaji na ni mwizi. Umefitini ubavu wa mwenzio, nda kumzalia tu, kumzalia tu, eh? Kama waliachana ni sawa, kama waliachana kisheria ni sawa, basi kama walikutana huko kienyeji wakaachana kienyeji nao pia ni sawa. Watoto ni baraka, wanachota wanaendelea na maisha. Lakini wewe unaochota unachota kihalali sasa, si ndio eh? Unaisafisha nafsi ya yule na watoto ili maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana.